Well, story kumhusu Tanasha Donna na mwimbaji Omah Lay kutoka kule nchini Nigeria, huku wakihusishwa wawili hao kwamba wako kwenye mahusiano, zinazidi kutrend na zinazidi kuchukua sura tofauti kadri siku zinavyozidi kwenda. Na hiyo ni kwa sababu tu Omah Lay yuko kule nchini Kenya na alienda kwa ajili ya performance yake ambayo aliifanya mwishoni mwa mwezi wa 10, ilikuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 10 kule nchini Kenya. Lakini story kati ya wawili hawa kuhusishwa kwamba wako kwenye mahusiano zilianza muda mrefu sana. Ni kama mwezi mmoja uliopita kulikuwa na video ambazo zinazunguka sana mitandaoni zikimuonyesha Tanasha Donna akiwa pamoja na Omah Lay, ni kama klabu fulani hivyo akiwa anakula bata, huku mwanamke akiwa peke yake Tanasha Donna. Omah Lay alikuwa na washikaji wengine, napo haikuwa Kenya wala haikuwa Nigeria, ilikuwa ni South Sudan. Huyu Omah Lay alikuwa na live performance kule, hivyo Tanasha Donna alimsindikiza. Maswali yalikuwa ni mengi sana kwamba how come Tanasha Donna unamsindikiza Omah Lay, ni ukaribu wa kiasi gani mliokuwa nao mpaka umsindikize mtu huyo kwenye show yake? Haikuishia hapo, mambo yamezidi kuwa mengi mpaka Omah Lay ameenda kule nchini Kenya ambako ndiko aliko ama ndiko makazi ya Tanasha Donna yalipo. And of course issue ilipoanzia ni pale ambapo Tanasha Donna tunafahamu miezi iliyopita hivi alikuwa zake nchini Nigeria kule kwa ajili ya kazi zake. Kama unavyofahamu, Tanasha Donna ni mtu ambaye anapenda sana kuchangamana na ndio maana anajaribu kufanya nyimbo ama collaboration na wasanii mbalimbali ambao anaamini kwamba wamemzidi vitu hivyo, akifanya nao ama akilinki nao anaweza akagain ama akapiga hatua kwenye mziki wake na kadhalika. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa hivyo. Tumeona amefanya kazi na watu wengi wakiwemo wa Kenya hapo kina Khaligraph, lakini Nigeria na sehemu kadha wa kadha amekuwa akifanya nao kazi. Na huko Nigeria alienda kwa ajili ya movie bila shaka, lakini watu wakasema huenda hata kwenye mziki pia, kwa sababu alikaa muda mrefu kidogo hivyo. Kwa hiyo alivyorudi, picha ndo likaanza hapo. Alivyorudi kuna picha fulani, alivyorudi Tanasha Donna kutoka Nigeria kwenda Kenya, kuna picha fulani ambayo aliiposti, tukaona pale comment ya Omah Lay akicomment pale kuweka kopa, huku Tanasha Donna naye akareply kuweka kopa. Ndipo hapo watu wakaanza kupata wasiwasi na kusema kwamba wawili hawa wapo kwenye mahusiano. Na kadri siku zinavyozidi kuendelea, tukamwona Tanasha Donna ameenda kule Juba in South Sudan na huyu Omah Lay. Kwa story zikazidi kuwa hapo, video nyingi sana zikatrend, na hatimaye leo hii story ambayo inazunguka ni kumuhusu Tanasha Donna. Ati tetesi zinasema kwamba alikuwa yuko kule Mombasa, wako kwenye private apartment, yani sehemu fulani hivi huko Mombasa, huyu kijana Omah Lay pamoja na Tanasha Donna. Ati wenyewe wamepunga upepo, sijui bichi, sijui nini, huku akionekana katika mapozi ya mahaba. Hizi ni story ambazo zimeripotiwa kutoka kwenye page tofauti tofauti zikiwemo za Kenya na wapi, ila mimi nimeitoa kwenye page ya Zarina Nation, ya Zari Nation. I mean, kuna huyu anajiita Zarina Nation, mara nyingi sana huwa anaposti some story. Kwa hiyo hapa ameiposti hii kumhusu Tanasha Donna na kijana Omah Lay. Of course ni story ambayo ni ya muda mrefu, hata mimi pia nilianza kuiona kitambo kweli kwa mwezi huu hapo, kwa sababu kuna kipindi pia hizi stories zilivyoanza, Tanasha Donna aliweka screenshot pale akawa ni kama wanajibizana ama wanaongea kupitia Insta story yeye pamoja na Omah Lay, huku ni kama wakikejeli akisema bana, nasikia wanatuambia kwamba tuna date, ukawa wanacheka. Yani kuna vitu ambavyo alikuwa akivirepost, yani kwamba kule mwenzake alikuwa akipost na huyu na huku akipost. Niliziona then nikaona nikasema ngoja kwanza tuone, ngoja ni usome mchezo itakavyokuwa. Sasa leo hii uzalendo umenishinda, nikaona bora nije hapa nikujuze kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini wao pia stories za kuzungumziwa walishazijuaga kitambo sana kwamba ni watu ambao wanazungumziwa na tetesi zipo kwamba ni watu ambao wana date, lakini wao wenyewe walikuwa na happy tu, kwa sababu tunaweza tukahisi sisi hivyo, kumbe wao wakawa na ukaribu tu wa kikazi, na hivyo sema tu ukaribu wao sasa imekuwa ni too much na watu kuwa na maswali mengi sana. Na Omah Lay alitoka kule Nigeria kwenda nchini Kenya, ilikuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 10, na alivyotua tu pale alifanyiwa mahojiano na akaulizwa maswali yake ya kimziki na kadhalika, kwa sababu alienda Kenya kwa ajili ya show yake ambayo alitarajia kuifanya tarehe 31. Sasa alishuka pale, unaona, akaulizwa pia kuhusiana na ukaribu wake na Tanasha Donna, na alikataa kabisa, alikana akasema mimi sina mahusiano na Tanasha, lakini pia ukiachana na mahusiano mimi niko single. Kuna kipindi alisema kuna Ambaye anamdate Kenya, lakini akakanusha akasema sina mtu yoyote huko Kenya na wala siko kwenye mahusiano, yani niko single. Kwa watu wakasema oh, kumbe hawa watu hawako kwenye mahusiano, kwa sababu kama yeye mwenyewe amekiri hivyo, sisi ni nani mpaka tupinge? Kwa hiyo watu wakawa wameamini hivyo, lakini ni muda mrefu sasa. I mean, Omah Lay yupo kule. Kama unavyofahamu, mtu ukimaliza show unatakiwa urudi, lakini leo ni tarehe 3 na hizi stories zinaripotiwa hapo kwamba wameonekana, sijui ni usiku wa jana, sijui ni wa wapi, kwenye hiyo private apartment Tanasha Donna pamoja na huyo Omah Lay wakiwa wanakula bata. Hii hapa iliandika hivi: Tanasha and Omah Lay have been spotted in Mombasa, wako wote kwenye private apartment sehemu fulani huko, wenyewe wametoka bichi kupunga upepo, lakini ni full mahabat. Kwa hiyo hivyo ndivyo taarifa ilivyosoma. Lakini kuna watu wengine wanasema ni yote ni heri, kwa sababu ni muda mrefu Tanasha Donna hayuko kwenye mahusiano, na kama alikuwepo basi ni yani ni very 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 privacy, yani hakuweza kuexpose, sababu kitu ambacho nakifahamu ni kwamba alikuwa anasema yuko single, hayuko tayari kuingia kwenye mahusiano, sasa hivi amefocus kwenye kazi zake na familia yake, na ni kweli hatujawahi kumuona akimexpose mwanaume yoyote kwamba yupo kwenye mahusiano, wala kuhisia tu kwamba Tanasha anadate na huyu tangu mwaka 2019 alivyoachana na Diamond. Unaona, na mpaka leo hii anakuja kuhusishwa kwamba yuko na Omah Lay. Kwa nini asihusishwe na mtu mwingine kwa kipindi chote hiko 2 years of course? Kwa nini asihusishwe kwamba ni 2 years or 1 year? Kwa nini asihusishwe na mtu mwingine awe huyu Omah Lay? Je, ni kwa nini sasa hivi? Kwa ni maswali ni mengi sana, lakini wengi wanasema afadhali amepata kipozeo, oh, not kipozeo, kumradhi. Afadhali amepata mtu, unaona kwamba naye yake ataenda vizuri na wote wako kwenye career moja, wote ni waimbaji, wote ni wanamuziki na hivyo. Kwa hiyo Omah Lay na Tanasha Donna wanahusishwa hivyo, japokuwa story nyingi sana watu walivyosikia hivyo wakasema jamani, Omah Lay, kuna wengine walikuwa wanakana, wanapinga, wakasema Omah Lay how comes wakati ana girlfriend wake kule pia nchini Nigeria, lakini baadaye ikasemekana kwamba Omah Lay amemunfollow na kuachana na yule girlfriend wake kule Nigeria, huku ikisingizia Omah Lay akitoa kwamba ni mtu ambaye anamcheat, yani huyo girlfriend wa Omah Lay, yani Omah Lay anamcriticize kwamba I mean huyo girlfriend wake kwamba anamcheat, kwa hiyo ni ameachana naye na kumunfollow, huku tayari ukaribu na Tanasha Donna ulishaanza. Kwa wengi sana kumuona kwamba ama kumchukulia Tanasha Donna ndio mtu mwenye makosa ya kumwachanisha Omah Lay pamoja na mpenzi wake, ili mradi tu hawa waweze kuendeleza mahusiano yao. Kwa hapo sizungumzii sana kwa sababu sijaelewa, sijamfahamu huyo girlfriend wake Omah Lay alikuwa ni yupi, na je ni kweli wameachana kwa sababu ya Tanasha ama ni vipi? Lakini kitu ambacho nahitaji ukifahamu ni hiki kwamba hizo ni story ambazo zipo. Sasa je, ni kazi ama ni vipi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Je, kuna ukweli kati ya hayo? Kwa sababu kama Omah Lay alitoa kule Kenya tarehe 29, show alifanya tarehe 31, leo tarehe 3, leo mpaka leo hii yupo kule. Na zile I mean, video nyingine ambazo zilikuwa zikitrend kipindi cha nyuma huko pale ambapo Tanasha Donna, I mean, huyu Omah Lay alivyokuwa na live performance kule Juba, South Sudan, na Tanasha pia alikuwepo. Kwa watu wakawa wanajiuliza sana. Anyway, yeye I mean Zari Nation aliposti hapa then akaandika tu, aliposti hiyo kitu yeye Zari Nation alireposti then akaandika Tanasha Donna and her bae, tayari washamuita Omah Lay tayari, yani wameshaunganisha watu kwamba huenda kuna yani hivyo kumuita kabisa kwamba Tanasha Donna yuko na mpenzi wake Omah Lay, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo. Na comment hapa, kuna mwingine alicomment hapa akasema kwamba wacha mapenzi yatawale, maisha yenyewe ndo haya haya, unaona. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema ana damu ya kizungu huyu, hawanaga hizo shobo za kugandana. Sasa yule Kim wa Kijichi na huyu, sijajua hapa amezungumzia kitu gani. Huyu hapa anasema kwamba she knows how to pick them to benefit her career. Good job Mama NJ. Zari Nation akajibu hapa akasema yes, now we are in Nigeria. Yani anamaanisha kwamba Tanasha Donna anaweza ukweli kucheza na watu, yani kuwatumia watu vizuri, kwamba sasa hivi amepika, yani anatafuta benefit kutoka Nigeria kwa sababu wote wana career moja. Unafahamu alivyokuja kwa Diamond Platnumz na alivyoanza muziki, watu walikuwa wanasema da, umetumia akili sana, kwa sababu anaweza akakupush ukafika sehemu fulani, lakini kitu ambacho kilitokea ndo kile, kumbe familia labda hawakupenda kwamba awe na yeye na girlfriend nani mwimbaji, kwamba wanahisi mambo ya production, pesa nyingi sana zitamalizika kwa nani, kwa yule. Lakini Lakini pia inakuwaje sasa mimi naenda kwenye na mimi natoka nje, I mean, nasafiri labda naenda kwenye mashow huko, alafu na wewe unasafiri unaenda kwenye show. Kwa ni vitu vingi sana vilitokea huku vikihusishwa kwamba ndio sababu za Diamond kutoweza kuendelea na mahusiano na Tanasha, kwa sababu visingeweza kuchangamana kwamba wote ni waimbaji. Inakuwaje hapo? Leo hii tunamuona Tanasha Donna tena yupo na huyu Omah Lay ambaye pia ni mwimbaji tena kutoka Nigeria. Kwa watu ni kama wanasema Tanasha Donna ni mtu ambaye anatamani kuwa na mtu ambaye ana career moja na yeye, kwamba wanaweza wakafanya kitu kimoja, wanawaza wote mamoja na hivyo, na ndio maana ameshindwa kule kwa Dai, basi ameamua kumfata Omah Lay na hivyo kuwa pamoja. Huyu hapa mwingine alicomment akasema as long as she happy, it's the most important thing. Anamaanisha kwamba kikubwa tu ama kwa vile yuko na furaha, as long as she is happy, basi ndo kitu ambacho kinahitajika zaidi. Yani furaha ya mtu ndio kitu ambacho pekee, amani ya mtu kwa kile kitu ambacho anakifanya au anakiangalia ama anakitazamia ndio kitu pekee ambacho anastahili kuenenda nacho kuliko maneno ya watu. Unaona, huyu hapa alikuja hapa akacomment akasema kwamba happy for my sister, at least something big is coming. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema Omah Lay seems like a cool guy. Huyu hapa anasema Omah Lay, ila Omah Lay ni level nyingine tofauti, sio kama let her move on. Anyway, kwa hiyo hivyo ndivyo story zinavyosema na hivi ndivyo mambo yalivyo kumuhusu Omah Lay. Of course ilikuwa ni Septemba 14. Kuna video nyingi sana zilisambaa huko na kuzua gumzo, huku zikimuonyesha huyo Omah Lay pamoja na Tanasha Donna wakiwa pamoja, lakini kwenye ile crew Tanasha Donna alionekana kuwa peke yake kama ni nani, kama ni girl, alafu alikuwa na busy sana na simu. Watu wakawa wanasema hata kipindi anaanza mahusiano na Diamond alikuwa akitoka kwenda sehemu yoyote na Diamond, alikuwa ni mtu busy busy. Huwezi kumkuta ni mtu ambaye anajibebisha kwamba watu wajue kwamba huyu anamdate, hapana. Yani alikuwa hivyo, mara anachezea simu, yani yuko busy na mambo yake, lakini mwisho wa siku tukaja kugundua kwamba ni watu ambao wana date. Kwa hiyo Tanasha yuko na vitabia hivyo, yani si mtu wa kuonyesha mahaba sana akiwa na mtu wake hapo yani. Kwa hiyo huwa vinaanzaga hivyo hivyo, mwisho wa siku inakuwaga kweli, huku wengine wakisema kama ni kweli basi ni vizuri, kwa sababu ni muda mrefu Tanasha Donna hajajihusisha kwenye hayo mambo. Kama amepata kipenzi cha roho yake, basi it's better kwa yeye kuendelea, kwani kuna ubaya gani jamani? Bana. Anyway, hebu drop comment yako hapo kuhusiana na hayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.